Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza leo ameshiriki kumkabidhi mshindi wa shilingi milioni 20 wa mjini Iringa Viane Kundi, ambaye aliibuka na ushindi wa fedha hizo katika draw ya 27 ya bahati nasibu ya Biko Ijue Nguvu ya Buku iliyochezeshwa mwishoni mwa wiki. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika makabidhiano hayo, RC Masenza amempongeza mshindi huyo pamoja na kumtaka atumie fedha hizo kujikwamua kiuchumi ili kuboresha maisha yake na ya jamii inayomtegemea, na kwamba bahati nasibu ni moja ya sekta inayoweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na nchi kwa ujumla.
Nimefurahi kwa nafasi hii kuwa shuhuda wa ushindi wa Vivian Kundi ambaye amecheza mchezo wa Biko na amepata, nimeshuhudia, nimempa milioni 20. Kwa mara ya kwanza ninapata kusikia katika mkoa wangu wa Iringa. Ninampongeza sana. Nampongeza hasa kwa sababu yeye ni mwanamke.
Nashukuru yani pesa zangu kwa sababu nimeshapata ushauri kutoka NMB benki tawi la Iringa, na wamenishauri kwamba nifungue bonus account, nimefungua. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nimeshaanza biashara zangu ndogo ndogo, nafikiri sasa hivi ni wakati mwafaka wa kuzikuza na kufanya mambo mengine. Nikikaa chini nitapanga jinsi ya kuzitumia kwa usahihi.
Nguvu ya Buku Biko shilingi milioni 20 imeangukia kwa Bi Viane Kundi. Leo tumekuja moja kwa moja kwenye benki ya NMB ambapo amefunguliwa akaunti yake, amewekewa milioni 20. Hivyo basi tukiwa na mkuu wa mkoa wa Iringa amewahamasisha watu wa Iringa bana, na wenyewe waweze kucheza Biko, kwani na wenyewe wanaweza kushinda.
Katika hatua nyingine, mshindi wa draw maalum iliyofanyika jijini Dar es Salaam, Ali Isa Kamburu, naye amekabidhiwa shilingi milioni 10 alizoshinda.
Tukaenda pale, kuna lebo tukavishwa, tukaambiwa kwamba hii hapa ndo lebo ambayo ya kuingia humu. Umeona? Tulivyovishwa tayari jamaa akatuchezesha, meseji zikarudi kwenye simu, tukaambiwa kwamba bado hujapoteza, una nafasi 17 za kushinda milioni 10.
Rajab Chwaya.